Tutazingua na muda simu utaacha hilo gym.
Mhm.
Kwa alikuwa akitoka gym namwekea vocha. Na hakikisha anatoka gym naongea naye mpaka anapofika kwake.
Okay.
Mpaka nyumbani. Sitaki kumsemesha. Umeona?
Mhm.
Kama atanichukulia mwanamke wangu huyo.
Okay. Ah, watu wa gym.
Akaanza dharau.
Mm.
Mwanangu ndio 5,000, 10,000.
Eh.
Matusi mengi yanatukana. Sina hela. Mwana mwenyewe umekaa upo upo ueleweki.
Ah, yaani leo kukwambia maneno hayo.
Mimi
Ndugu yangu Elia.
sieleweki, nipo nipo tu.
Eh.
Utajijua mwenyewe bwana. Imagine unachukua nini? Unachukua simu, yaani nimezinduka leo nataka kupata nimpige simu mpenzi wangu.
Mm.
Unaamka ile kuweza kusema umsikie sauti yake. Unapiga simu unakuta neta neta inakata kama mara tatu mara nne mara tano. Akipokea anasema sema unasemaje? Sema uniambie unasemaje? Hivi tutakuwa na muda wa kuweza kuongea?
Ah, haiwezi kuwepo.
Naambia basi bwana, nakata simu. Sasa mtu wenyewe kumbe na bipu bipu tunasumbua sumbua watu tuko na kazi zetu ofisini hapa.
Acha ujinga. Eh.
Huo anasema huo ni ujinga huo. Tena unaposema hivyo, acha ujinga bwana wewe. Watu kwa ofisini wanasumbua sumbua unapiga piga simu. Kumbe lenyewe nyoo uko unaweza kubipu.
Eh.
Ah!
Unashika kichwa.
Nikasema Yesu na Maria. Hivi.
Mm.
Sasa kuna siku akawa amekuja kabla hiyo hajapata kazi, alikuwa amekuja ameleta simenti kama tatu.
Yeah.
Nikakaa siku tatu kaka watu naandika, sienda chuo.
Mm.
Nimeondoka pale nikampelekea chuo katika chuo cha CAPS.
Yeah.
Naulizia nasema jamani, Anienjo yuko wapi? Anaitwa Anienjo jina lingine. Umeona? Au ni kwa maana mara nyingi kwa jina nilimpa tungie jina inaitwa Desuzi.
Mm. Okay.
Jina kwa nipa Desuzi maana yake ni malaika.
Okay.
Umeona? Nikamwita Anienjo Desuzi. Umeona? Nikamfuata sana muulizia Anienjo. Akamwambia mbona yupo hapa chuo rafiki zake. Mida ya saa 4 hiyo. Mimi nimekaa siku mbili namwandikia SMS zake. Yuko wapi? Yuko Mzumbe. Sasa mbona mimi nasema Mzumbe, hajaniambia kabisa anakuja Mzumbe. Ameenda kwa nani? Ati ameenda kwa kakake.
Mm.
Kaka mbona simjui?
Yupi huyo?
Mbona nimekaa mpaka mwaka mzima simjui kakake?
Mhm.
Ah, si nitani. Kwenye msiba sasa kuona kwenye harusi simuone huyo kakake yupi.
Eh.
Nikanyanyua simu nikapiga simu. Nikaambia wewe uko wapi?
Mm.
Nipo. Na nijibu kwa wapi? Yaani jua nikiona naongea nakuwa natetemeka ni hasira.
Okay.
Kifua kinachemka.
Okay.
Akasema kwamba nipo Mzumbe. Nikamwambia kwa nani? Kwa kakangu. Nikamwambia usinitanie, kaka yako huyu siye kumjua. Na kwanza mimi nimekuandikia simenti zako siku mbili.
Mm.
Alafu ungeniambia kama mimi nakuja chuoni kwenu, niwe na taarifa.
Eh.
Kaka gani simjui? Bwana usinipige kelele mimi.
Ah.
Akakata simu.
Eh.
Akazima.
Eh.
Ha!
Mm.
Nilienda pale stand St. ya Grey.
Eh.
Nikapanda ice, nikaona ice inachelewa.
Eh.
Nikashuka nikaanza kutrot.
Ukakimbia.
Eh.
Haisi nakuchelewesha.
Nisi kama inanichelewesha. Sasa ice inachelewesha, ikanipita sha.
Eh. Eh.
Nikajikuta kumbe mimi ndo nachelewa. Nikapiga kona ice nyingine.
Eh.
Nikasema wala ni konda niko lazi. Naomba ongeza speed, nimechanganyikiwa.
Eh.
Nilipoongeza speed tamani nikamnyang'anya steering zile dereva.
Eh.
Nashukuru dereva kupita pita vituo vingi.
Eh.
Hata kweli nikasahau kuchukua change yangu 600.
Yeah.
Nikashuka pale Soweto, Eso.
Mm.
Nikashuka pale Mafiati. Nikakimbia nduki mpaka chuoni pale.
Yeah. Mm.
Natetemeka, nikuta jamaa wangu mmoja anaitwa nani jina kimoja Kinyakyusa.
Mm.
Nilipomkuta nikamwambia bwana, naomba nisaidie ile bastola yako ulionayo. Unayo? Akasema ah, Elia, rafiki yangu sasa ni kama mtu mzima anafanya PCCB. Lakini kwanza alikuwa anatembea na miki bastola.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nasema Elia, wewe kwanza wewe umeshashtua hapo. Nakupaje bastola kwanza? Kwanza ni mweka amiuko mikota sio utakupaje bastola wakati usike usio ya kwako.
Yeah.
Sikupi. Umeona? Nikapiga simu. Inaanza kuita kwa ile. Kifua kinachemka.
Eh.
Alafu natetemeka yani.
Mm.
Akapokea, uko wapi? Nipo kangu. Nikasema no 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 no. Na ukitaka zunguko BOT, kuna BOT benki hapa pembeni.
Eh.
Kuna njoo kwenye BOT. Nikasema nakuja. Yaani nimechanganyikiwa.
Hasira zimejaa.
Nikatoka nikamkuta kavaa tight nyeusi.
Mm.
Hiyo kwenye picha nimekuonyesha hapo ni mkoa ni mnene.
Okay.
Nilikuwa na kamili kadogo dogo.
Mm.
Tight nyeusi. Na kipia kwa mweupe kidogo hapa mpungua.
Okay.
Na shati jeupe.
Mm.
Sasa polisi hapa na nani ya BOT hapa. Maskari wako nje wanalinda.
Mm.
Nikamkuta anakuja, nikamwambia ndio nguo za kuvaa kwa kako hizi.
Mm.
Bwana usinipige kelele mbele za watu.
Mm.
Ah, tena kusikupiga kelele mbele za watu tena ndugu yangu. Okay, sio kesi. Nikamshika hivi nikamkaa nimemkumbatia, nikampa kitasa kimoja kwanza cha puani.
Eh.
Ta!
Mm.
Alafu naambia, "Eh, vipi anaendeleaje kakako?" Ta!
Cha pili.
Mama anakufa.
Maaskari wale sio. Sasa wanakuwa wanafunzi wa chuo wanapita na anambia she's my wife. Wanakipita wanasema mke wake wanapita.
Wanajuana.
Sasa maaskari ndio waliona sasa.
Mm.
Akasema wewe mshenzi hapo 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 hapo.
Mm.
Nikamtupa chini.
Mm.
Umevunja miko. Unapiga mbele ya jeshi, mbele ya jeshi, unapiga mtu.
Mm.
Zunguka ndani huku BT. Nikasema nakuja huko, yaani nimechanganyikiwa yani hapo na hasira.
Eh.
Umeona? Yaani ukitaka hasira unaona pale nilikuwa ni yule mwanamke.
Okay.
Nikasema nakuja kwa niko na viroba na nini nimelewa sasa. Yaani kunywa vingi.
Mm.
Sasa nikielewa nilikuwa sisikii maumivu alafu nakuwa na nguvu. Nikaingia ndani. Kwa mmoja alikuwa hajashika bunduki, anakuja akanipa kofi.
Mm.
Nikaangalia hivi nikaona ah, nikajua kwamba nini ni kofi.
Mm.
Nikalami nikamrudishia.
Eh.
Sasa mimi unanipiga mbele ya mke wangu, ni mke wangu nampiga mimi, unaniingiliaje wewe?
Mm.
Alafu nikaja kenyewe nikaaskari kama nafana mimi tu mwili.
Eh.
Kofi na mimi nikarudisha. Akaongeza kapi kwanza kunichangia.
Mm.
Nikaenda nao wale wawili.
Mm.
Sasa nimekuja nikiwa na nguvu.
Okay.
Nikija nakuwa na nguvu.
Mm.
Kaona sasa hawa, zile pombe nilikuwa nikinywa nilikuwa nanitia nguvu boss.
Mm.
Nikaenda nao nikaona wameanza kunizidi nguvu.
Mm.
Nika basi nilichopata nika push, nikarudi nyuma kidogo, nikala nakimbia. Sio akarudi kaingia ndani anataka kuchukua bunduki anitishie kwa nio chini ya ulinzi kabisa. Umeona?
Eh. Mm.
Sasa ukikimbia ukiwapa kisogo ukipigwa unasema unajua ndio makosa, unajua wewe ndio mwizi.
Okay.
Lakini kupiga mbele kwa makosa ni kwao. Mwizi anakimbia nampiga kwa mbele. Azazi alikuwa ameshika silaha. Nikarudi nyuma nyuma hivi nilikuwa nasoma geti.
Eh.
Njoeni.
Mm.
Njoeni hivyo tuko kwenye geti wamepiga magoti. Nakushuti nakushuti. Nikasema njoeni, nishutini na nimeweka mikono hivi narudi ti ti ti.
Eh. Eh.
Nina hasira. Huku demu anagaragara chini wanamtuliza
Okay.
watu.
Mm.
Karoa shati shoti jeupe lina damu. Nilipotoka nikaona chocho moja nilishuka chini ile speed nilikimbia nikasi kama pombe zote naisha. Nikaenda kwa askari moja mageza kwa na duka kunuza vinaye anakunuza vikali yule askari mageza. Kwa sababu kuna maaskari mageza wanakunywa pombe na wanaingia kuna mafidi force ya ati umeona? Na maaskari mageza wanakwenda kunywa pale. Kuna mafidi force pale kama nilikuwa sijaingia darasa tunaenda kuamsha nao wanakunywa pombe wale mafidi force maaskari.
Mm.
Alafu ndo wanaingia kwenye doria. Sasa nikasema kuwaje vijana.
Okay. Eh. Eh.
Baada hapo nikamwambia nikamkuta yule mwenye duka ni alikuwa na askari mageza, nikamwambia blaza sasa nifahamu. Nipatie vitatu viroba.
Mm.
Kachwa chwa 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 chwa. Nikamwambia naomba na fegi, naomba spoti kwanza tatu kwanza hapo nini.
Mm.
Akanipa nikapiga nikapiga nikapiga, nikamchukua simu nikampiga sasa shemeji mtu wa mdogo dada wa dada.
Eh. Eh.
Dada wa mtu wangu. Nikamwambia shemeji, nimempiga mdogo wako.
Mm.
Na naisa naweza kanipeka kituo cha polisi. Naomba mpige simu asiende kituo cha polisi. Nilihisi kitu kama hicho.
Mm.
Kumbe nikola maskari wamemwandaa, wamempa labi, akanifungulie kesi.
Okay.
Nikapanda juu kama ngoja nimpigie, akanipiga simu, amekataa kupokea simu na hataki kusamehe.
Mm.
Yaani anaonyesha hataki kusamehe, maana simu atajua anamjua kabisa mimi umeniambia.
Eh, amepata taarifa.
Nikapiga simu.
Mm.
Baada ya kupiga simu nikamwambiaje?
Mm.
Akapokea simu dem.
Mm.
Nikasema kama unanipenda usiende polisi.
Okay.
Nakupeleka polisi, naomba usinipeleke polisi, nikamwambia mimi nakupenda mke wangu.
Mm.
Usinipeleke polisi. Polisi wanamwandika rabi wakapeleka kwenye pikipiki, kituo cha polisi kiko pale Mzumbe kwa nyuma.
Mm.
Umeona? Alipoondoka huruma sio kamuingia. Akaniambia msijaenda polisi, mimi nipo getini, geti kubwa la Mzumbe natengeneza kucha.
Okay.
Unaona?
Mm.
Nikasema da sawa.
Mm.
Naweza kaja kukuona kama njoo, lakini umeniumiza Elia.
Mm.
Umekuwa mwekundu jichoni hapa, umeona?
Okay, okay.
Nikajikuta naweza kuingia huruma, tamani kulia hata nimempiga mpenzi wangu tena.
Eh, eh, eh.
Umeona? Yule nilikuwa nikitembea naye njiani naweza kumsimamisha nikapiga magoti na msafisha viatu. Yaani kama dakika 10 akitembea kwa barabara road, anaweka juu mguu juu juu na mfuta miguu yake na leso.
Mm.
Yaani mzungu wangu miaka 10 toka 2003 ni miaka 9.
Okay. Yeah. Yeah, ni mingi sana.
Tumekuja kuzingua naye mwaka huu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa ananijua sana, mimi namjua sana.
Okay.
Naweza kanifuta mimi kwenye akili yake hata kienda sehemu yote. Sasa basi baada akawa amenipigia simu.
Yeah.
Akaniambia niko hapa natengeneza kucha. Lakini nikawa na hofu.
Mm.
Lakini kumbuka hicho sikusema hapo awali kwamba nilikuwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa nani, Amiri. Nilikuwa nimeenda naye kule. Amiri baada ya kutoka huko chuo cha kwao kumpekeza karatasi za mitihani, nikampigia simu, alikuwa amekuja.
Mm.
Nafikiri alikuwa karibu sana. Sasa yuko Songea kule.
Okay.
Nikamwambia Amiri, twende au tusiende? Akasema nenda.
Mm.
Ni sababu tulikuwa tunaangalia ni mazingira kama kuna amenitia maskari au inakuwaje.
Ah, mazingira kwanza. Ah, okay.
Umeona?
Sawa, sawa.
Ni kweli kama nimeenda pale nikamwangalia kuna akanatengeneza kucha pale kucha.
Yeah.
Nikamsogea mpaka karibu pale.
Mm.
Akasema umeniumiza.
Mm.
Nikasema samahani.
Lakini shida ni nini? Ndani muone huyu kaka nasema ni kaka yake huyu Mzumbe hapo.
Au sitoka mwanzo akasema ana kaka yake hapo eh.
Nimjue, nimjue.
Mm.
Sasa anakuja ameweka huko, ameingia ndani chuoni ili anakuja.
Okay.
Wakati muda huo ile t-shirt ya damu alikuwa ameitoa, amepewa vaa t-shirt nyeusi.
Ah, sawa.
Kaka alikuwa amempatia.
Okay.
Sasa mimi namtaka, yani kimomoza sasa, unasema namtaka kaka nimuone kwanza huyo.
Uthibitishe.
Nasoma hapa hapa alafu nakuwa kaka simjui.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ilipita kama dakika 10 hivi.
Yeah.
Akasema kaka huyu yule pale, unamuona?
Mm.
Mimi nilikuwa simjui. Ah, ndo kaka yule pale, alikuwa na wenzake watatu.
Mm.
Nikasema basi haina shida. Nikabidi ninyanyuke kwenye benchi ambapo alikuwa amekalia.
Mm. Mm.
Nikakaa pembeni. Hapa pembeni kulikuwa na container ambayo ilikuwa na grocery, wanauza vitu tofauti tofauti pamoja na pombe pia.
Okay. Yeah. Mm.
Alafu nje kulikuwa kuna meza za plastiki. Umeona?
Okay.
Kuna mama alikuwa anauza pale, alikuwa ni mbonge fulani hivi.
Mm.
Sasa nikabidi nikae zile meza nje pale.
Yeah.
Namwangalia kwamba huyo yeye ni kakake kweli? Maki na sijai kumuona wala kumsikia Kwa hiyo jamaa kawa amekaa kwenye benchi pale.
Yeah, na hofu bado ipo. Yeah. Mm. Uliponyanyuka. Okay.
Nikamwambia Hamid nifanye nilianzisha nilifanyaje?
Unamuuliza nani?
Hamid jamaa yangu sasa huyo.
Au umeenda naye mpaka hapo? Okay.
Basi nimpigie simu njoo.
Yeah.
Niko hapa Mzumbe hapo, umeona?
Yeah.
Akasema hebu sikilizie kwanza. Nikasema hapana, siwezi kusikilizia.
Mm.
Ikaenda muda mpaka saa 11.
Yeah.
Ilikuwa muda jioni hiyo, kumbuka.
Okay. Mm.
Ikabidi nimchokonoe ile issue.
Mm.
Nikamwambia mtengeneza kucha yule pale.
Yeah, okay.
Wewe jamaa au brother, niambia ni aje? Poa.
Mm.
Unamaliza saa ngapi kumtengeneza kucha mama watoto? Nataka nimrudishe nyumbani. Hiyo lengo ni kwamba asikie yule jamaa.
Ah, okay.
Umeona?
Yeah.
Akasema unasema unamaliza saa ngapi kumtengeneza kucha mama watoto hapa, nataka nimpeleke nyumbani.
Okay.
Muda time imeenda.
Na uko serious.
Niko na hasira kwanza hapa bado.
Eh. Na bado hujapata uhakika.
Nataka nipate uhakika hapa.
Ehe.
Kama ni mtu wake ata react. Umeona?
Yeah. Mm.
Huyu jamaa akasikia.
Mhm.
Akasema unasema nini wewe?
Eh.
Sasa akabirudisha kumbukumbu kama nimemtandika nani yule dogo.
Eh.
Umeona mama watoto.
Eh.
Akanyanyuka, akanikoja, akaja kwa spidi.
Kwa hasira eh.
Na mimi nikasema hapa ndo ninapopataka.
Ehe.
Tukakunjana pale.
Eh.
Nikampush.
Mm.
Wale wenzio watatu ambao walikuwa wameenda walikuwa wamekaa pembeni.
Mm.
Nilipompush nikarudi nyuma.
Mm.
Yule mama ambaye ni kwenye mwenye grocery yule pale akaniambia, wewe kijana acha ugomvi.
Ehe.
Nikasema mama unasemaje wewe?
Mm.
Nikamfuata yule mama tena na hasira naye na mama sasa sana nichokonoa kwenye mambo yangu.
Mm. Anaingia kwenye mambo yako na mke wako.
Alikuwa ameweka mikono hivi, ameweka kwenye ile meza ya plastiki. Nikaja nikarusha ngumi mpaka chini, nikatoboa ile meza ya plastiki.
Eh. Okay. Mm.
Mama akakimbilia ndani ya kwenye container lake kwenye grocery.
Mhm.
Baada hapo kuna walinzi wale wa chuo pale cha Mzumbe wakawa wameona hiyo habari.
Mm. Mm.
Ikabidi wanijie wanikamate mimi sasa.
Okay.
Wakaniweka kwenye kasero kao. Kwenye geti kuna kasero kadogo pale. Kuna hapo geti kubwa.
Mm. Mm.
Ndio nafikiri ndio ofisi ya kubadilishia hata nguo.
Okay.
Wakawa wameniweka mle ndani.
Mm.
Nikasema mimi ni mwanafunzi wa hapa. Yule ni mtu wangu.
Okay.
Kuna issue ambayo sijaielewa, hakunielewa bado.
Mm.
Ikabidi wanifungie mle ndani.
Mm.
Sasa katika huo mlango ambao walionifungia kuna dirisha kwa juu yake.
Yeah. Yeah.
Nikasema hapa nataka nichungulie kinaendelea nini, wakitoka hapa itakuwaje kwaje?
Okay.
Wanaondoka kwa staili gani? Unaona?
Na kabla hujafungiwa hapo, wakati imetokea ile hali ya yule bwana, yule bro yule mwingine yule alivyokuja alivyo react kwanza, unasema nini mpaka kuja kushikana ile? Mwanamke alionyesha nini? Alikuwa yupo kwenye hali gani?
Mwanamke ni mwanamke tu, sasa anaingia na hofu pia.
Mm-hmm.
Hawezi kaamuli jambo lolote kwenye masuala ya kiume.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kwa kabaki anashangaa nitafanya ataweza kaamlia.
Mm-hmm. Mm.
Na akikumbuka nimeshamtandika tayari kule nyuma ngumi, umeona?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo walinzi wakati walifungika katika ile chumba,
Mm.
nikaa nachungulia juu kwa juu. Sasa kuna kidirisha kidogo, kwa kidirisha kidogo.
Yeah. Yeah.
Wanaondokaje wale watu?
Yeah.
Yule kaka anasema mbani kaka anaondoka kwa staili gani?
Mm.
I say kaka, ilipita kama dakika 10 hivi.
Mm.
Wakawa wanaondoka.
Okay.
Huyu jamaa amemshikilia kiuno mtu wangu.
Hey. Okay.
Alafu yuko na wale watatu.
Okay.
Amiri rafiki yangu amekaa pembeni.
Mm.
Hawezi kufanya jambo lolote.
Yeah.
Ha! Amemshikilia kiuno mtu wangu hapo ni Anasema ni kaka yake, inakuwaje kwaje?
Yeah.
Sasa nilikuwa nimekunja mikono hivyo.
Mm.
Nilitoka na mlango nje.
Wa pale ulipokuwa umefungiwa pale. Okay.
Kumbuka nilikuwa nimekunywa afu nilikuwa sisikii maumivu. Tulikuwa tunagombana na maaskari, nilikuwa sisikii maumivu yote.
Okay.
Umeona, sasa ni pombe.
Mm.
Nitoka na mlango nje.
Mhm.
Mlango ulikuwa nafikia huko. Yeye kibanda kilikuwa ni cha mbao, kilikuwa kimejengewa, sio cha matofali.
Yeah, okay, sawa.
Kwa hiyo hata mlango wake pia ulikuwa ni wa design kama hiyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo nikatoka na mlango mpaka nje.
Mm.
Waza sababu maskari kwa anashangaa.
Yeah.
Huyu jamaa vipi tena huyu?
Imekuwaje?
Nikaanza kuliunga na wakimbilia.
Kuwafuata.
Na wakimbilia sababu sogea mbali.
Okay.
Nikafika sasa, wakawa wamefikia katika sehemu moja ya Eso.
Mm.
Nikamshika jamaa bega.
Mm.
Ni hapo nimekaribia.
Okay.
Nikasema inakuja wewe, nikakamta afu namshika kiuno mtu wangu.
Mhm.
Kabila rafiki zake wanishikilie mimi, wale watatu wale.
Mm. Mm.
Huyu Amiri anakuja nyuma yangu, ananifuata.
Yeah. Okay.
Wakati sitasahau kwa kweli nilia ndugu mtu nani mwandishi.
Mm.
Huyu mtu wangu anaingia kwenye gari anashikilia bado kiuno kwenye dada na jamaa. Hakuweza kuona huruma yoyote kuna mimi na haso kwa sababu yake.
Okay.
Hakuwa na uchungu wowote.
Hakuonesha ishara yoyote ya hata kustuka, kuumia fulani, kawaida.
Ameshikilia bado kiuno, anaingia kwenye ice. Anaingia kwenye ice pale.
Mm.
Jamaa amnishikilia mimi.
Mm. Au wenzake hawa.
Wenzake wanaomba tulia.
Okay.
Kiukweli pale pa Eso mpaka pale Carnival kuna ndio bauti pale.
Yeah.
Kuna spidi ya magari inapungua kidogo pale.
Yeah.
Sababu kuna junction ya huku na huku. Ya kutokea huko Iyunga na kutokea huko nalia ya kutokea Sokoine huko, umeona?
Yeah.
Nikasema basi nikamwambia jamaa niachie basi sitafanya vurugu tena.
Mm.
Walivyoniachia nikaanza kukimbilia ile hisi. Iko kwenye muda mdogo.
Ulikuwa mbishi.
Ah, hapana.
Ehe.
Nikaanza kukimbilia hisi. Nikafika sehemu ya Carnival gari zikawa zimesimama.
Yeah. Yeah.
Nikampigia conductor sasa kwenye gari, nikagonga gongo gongo.
Yeah.
Asema mwanangu wewe, nataka niingie humu. Sio nataka sio na ucho wa hela.
Kama abiria fulani.
Ingia mkoasi.
Yeah.
Japo gari ilikuwa imejaa kidogo, umeona?
Okay.
Nikaingia ndani, nikawafuata pale pale.
Yeah.
Kumkunja yule jamaa.
Okay.
Nikamtandika kichwa cha usoni.
Mm.
Yule mwanamke amekaa kimya.
Mm.
Sasa abiria kwa sababu ilikuwa ni ugomvi, ikabidi washirikiane na conductor kunitoa nje kilazima.
Ah, okay, sawa. Umeleta amani ya pale umeivuruga.
Maana hapo gaisi ipo kwenye msongamano hapo, imetulia kidogo.
Ah, okay. Yeah.
Umeona?
Mm.
Ikabidi wanitoe nje.
Okay.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Mary.
Mm.
Akawa anasema TIA. Yaani Mzumbe na TIA ilikuwa ni karibu.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Akawa ameniona hii issue. Kana tuko kule pale pale Eso pale.
Mm. Mm.
Akawaambia rafiki zake ambao wanasema TIA, kuna shemeji yangu anafanya vurugu, kwa maana naomba mniletee.
Yeah. Okay.
Kwa naye pia huyo shemeji ambaye ni Mary, jamaa wangu anaitwa Sande.
Mm.
Mdogo wa Adamu ambaye nilisema Morogoro, wanipeleke ile kazi kule Bunju ya Mkopo Solar Power.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Ikabidi wanifuate pale.
Mhm.
Baada ya kunitolewa nje mimi wakanichukua jamaa, ni siwajui.
Yeah.
Baada ya kumuona shemeji pale ikabidi nitulie.
Utulie. Mhm.
Shemeji akaniambia akasema leo urudi nyumbani.
Mm. Okay.
Utakaa hostel hapa kwa jamaa zangu.
Okay.
Mpaka kesho akili yako ikiwa vizuri ndio turudi nyumbani.
Yeah. Mm.
Wakanikokota, nilikuwa bado nilikuwa ni mbishi.
Mm.
Na asili bado naana kwamba anaenda huyu jamaa mimi bado sijamuelewa bado.
Yeah.
Anamshikia kiuno afu anaondoka naye na koje kwache.
Mm. Inakuwaje? Mhm.
Nilipofika katika hosteli za TIA pale, yule mwanamke akasema kwamba naomba huyu jamaa muhudumie kwa kila kitu.
Yeah. Huyo mwanamke aliyekuwepo hapo?
Ambaye ni shemeji yangu Mary huyo.
Okay.
Akaambia jamaa zake ambao nasoma nao, naomba akae hapa lakini muhudumie kila kitu.
Yeah.
Gharama yote nalipa mimi.
Okay.
Asubuhi.
Okay.
Sasa wale jamaa baada ya kupewa hiyo nili ya ofa, wakaenda kwa ile crate la safari.
Mm. Wakalileta.
Nikasema, wakasema blaza unataka kitu gani kingine? Nataka bangi.
Mm.
Wakaenda wakaniletea misokoto mitatu.
Okay.
Nikawa nakunywa na kuvuta usiku na stress.
Mm.
Kulipokucha asubuhi wakaniandalia maji ya moto.
Okay.
Nikaenda kuoga. Kwa sababu ni baridi.
Mm. Yeah.
Nikasikia simu inaita.
Mida ya saa mbili saa mbili nikaongea na mtu mzima ambaye ni mwanamke. Akasema mwanangu, habari? Salama. Mama shikamoo. Akaitikia. Alikuwa ni mamake na Ana. Akasema mwanangu pole.
Okay.
Mama huyu ambaye ni wa mpenzi wangu.
Okay, sawa.
Akasema naona jana mkuoa mtelefoni na mwenzako. Nikamwambia bwana, mimi na shida na huyu jamaa kwanza. Ni nani yule jamaa?
Okay.
Akasema bwana, yule ni mtoto wa mama mdogo. Akasema mimi nakuja na mwanangu hapo. Uko wapi? Nikasema niko Yesu. Sijaondoka bado. Kwa hiyo walinifuata.
Okay.
Akasuluhisha pale mama. Sababu bwana ni kaka yake ni kweli. Sasa nikasema lakini shida kuna hakuniambia, angeniambia ningeelewa. Ikawa imeisha.
Lakini mbona walishikana viuno?
Narudi hapo. Nikasema nilimuuliza mama.
Yeah.
Nikasema mama, kwa nini alimshika kiuno? Ah, yule familia zetu zake nini mazoea, na nikasema hapana. Anamshikaje shikaje huyu?
Okay.
Lakini kama maisha karekebisha mama vizuri. Nikarudi nyumbani, nikapanda hisi pale, mama karudi kwao Uyole na mtoto mwenyewe, nikarudi nyumbani.
Okay.
Maisha kama yameendelea pale. Anakuja kama kawaida. Lakini nikiwa na risk vitu nyumbani, sometimes unakuta hana hela. Hatua mwisho kuna siku moja alikuwa amekuja hana pesa, akana shida, alikaa siku 3 nyumbani.
Okay.
Ikabidi niuze TV ya nyumbani.
Ili ale.
Na siku moja kama nauza TV.
Okay.
Sio are, chakula kipo, si nyumbani.
Fedha ya matumizi.
Kuna vitu kwa na shida navyo.
Okay.
Nikamweka chumbani, nikachukua TV, nikamwambia jamaa anaitwa Ayubu, nikamwambia Ayubu na TV na nauza flat. Iko wapi mwanangu? Akasema iko nyumbani hapa. Akaja nje na jamaa mmoja akasema kuna mtu ana shida na TV kweli, njoo nayo. Ikabidi nimwage chumbani, sasa nakuja sasa hivi dakika 2. Nikachukua TV nyumbani. Nikatoa wakina wangu walikuwa wanaangalia TV pale. Wako wale wawili wale. Nikasema wakina wangu kachezeni nje. Kiubabe. Nikachukua TV nikangoa pale ile waya, nikatoka nao nje nikaenda kwa Yuzo.
Okay.
Nikampatia hiyo hela. Mwanamke hajui. Hapo mama nimemkuta kwenye sehemu kuna hii ya kina mama inaitwa vikoba sijui.
Vikoba.
Akaniona naye mwanamke.
Nani akakuona naye?
Mama.
Okay.
TV baada ya kuuza hapo. Ndio namsindikiza sasa bwana mama watoto. Akaniangalia. Asijui kama TV yake imeshauzwa tayari.
Okay.
Nikapika na nane pale, akawa ameondoka. Lakini sasa ikapita kama wiki 3, akaja tena. Akaniambia ile ya maisha mpaka lini? Umri umeenda saizi, nisaidie.
Ana huyo.
Njoo nyumbani, njoo ujionyeshe.
Okay.
Sina hela.
Yeah.
Tayari huko nyumbani nishatengeneza kesi ya TV nishauza. Wanapiga simu kaka zangu wale ambao ni wagomvi.
Yeah.
Umeuza TV? Kama ndio nimeuza. Na kwambia pia ni baba. Wako ukinipiga simu nakuwa unataka kwa ni nini? Nimeshawaka.
Okay.
Sasa tunakuja huko mara ya pili. Sasa alipokuja yule mwanamke akaniambia maisha mpaka lini? Tufanye kitu.
Okay.
Nikasema kitu gani tena cha kufanya? Twende tena kwa wataalamu tena upya tena. Nikasema hapana, msiwezi kwenda tena kule.
Okay.
Lakini naomba nipe nafasi nijifikirie kwanza katika akili yangu nijue jinsi ya kufanya.
Yeah.
Wakati naendelea pale nilikuwa nimejenga mawasiliano na mtu mmoja jua kali sokoni, jua kali pale.
Okay.
Anaitwa Makarebera.
Okay.
Huyu Makarebera kuna duka lake. Ni jamaa ambaye amehitimu masuala ya ualimu.
Yeah.
Akatoka tukawa tumependana. Ni wa Kyela nyumbani na mimi ni wa Kyela Mnyakyusa.
Okay.
Kwa akataka kunikubali. Tukaanza nini? Na muungisha vikali na kunywa na kule mta mkemia. Umeona? Kuna siku nikaanza kuelezea habari zangu za kwenda kule kwa waganga.
Yeah.
Umeona? Akawa amezieleza habari.
Okay.
Akasema ni kweli. Inawezekana. Nikasema ndio inawezekana ndio, na hata pia najua.
Yeah.
Nakumbuka kipindi hicho sijawahi kwenda Malawi, lakini nikaja kwa huku Mpemba nishapita.
Yule jamaa ni mkongo lakini kama ameondoka kipindi hicho yule mganga yule.
Okay.
Sasa mimi na wataalamu wa wengi sana.
Mm.
Inawezekana sasa ndio poa. Akasema basi naomba nipe kama wiki moja.
Okay.
Ilipofika siku ya kuondoka, nilala dukani kwake na yeye na mimi.
Mm. Mm.
Sababu kuna gari kwa naanzia pale anasema anapokuwa anakuwa anafanya biashara yake zinaelekea Tunduma.
Mm. Okay.
Umeona? Tukalala mle ndani. Jamaa akachukua hela zote za mauzo
Yeah.
kwa ajili ya safari kumpeleka wapi? Malawi.
Mauzo yake, biashara yake.
Biashara yote.
Okay.
Alikusanya hela zote. Ilikuwa ni biashara ya kawaida, duka la kawaida tu, sio kubwa sana kivile, umeona?
Okay. Mm.
Tukaondoka asubuhi mida ya saa 10, ilikuwa ni costa ya kwanza kuondoka pale. Hizo zinapaki, huwa zinalala pale.
Mm.
Kwa tukaondoka nayo pale saa 10.
Mhm.
Tukapanda usafiri mpaka hapo hiyo costa mpaka sehemu ambayo ni Mpemba.
Yeah.
Tukafika pale Mpemba ilikuwa mida ya saa ngapi? Saa 1.
Mm.
Ikabidi tutulie kwa tunywe kwanza chai. Mimi sikutaka chai.
Mm.
Nikaagiza kikali kama kawaida.
Okay.
Kipindi cha baba ilikuwa bado hajatengenezwa kuelekea Isongore.
Okay.
Baada hapo tukachukua gari ambayo ilikuwa ni kama kinoa.
Mm.
Tukapanda kwa shilingi 4,000.
Okay.
Tukaondoka Isongore pale pale Mpemba kuna stendi ambayo inaelekea Isongore. Isongore ni Ileje.
Yeah.
Tukaondoka tukafika pale Zanilia Isongore mida ya saa 4 hivi tena, umeona?
Yeah.
Tutafanyaje sasa hapa? Baada ya hapo tukaona bodaboda. Sababu Malawi.
Hapo mnaelekea wapi? Safari anaijua wewe au ni ya yule?
Nishamuelekeza kila kitu Malawi.
Okay, sawa. Huko unapoenda lakini ushawahi kufika?
Sijawahi kufika, najipa
Kuna maelekezo lakini uliwahi kupewa.
maelekezo ya
Okay, sawa. Sawa.
Nikapata bodaboda mmoja akasema kuelekea mpaka Malawi ni shilingi ngapi?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Akaniambia shilingi 10,000.
Mhm.
Yaani unavuka mtu, kuna boda pale ambapo kuna wanajeshi wa Malawi, kuna wanajeshi wa Tanzania
Mm. Pakani.
mpakani.
Mm.
Akasema pale kuvuka pale unakuwa ni shilingi 5,000 ambapo unapewa sio ya siku moja, ya muda mrefu.
Mm. Mm.
Akasema si ucheke jamaa hela pale, tunakuelekea huko, sio kama kuna gharama kubwa sana.
Yeah.
Kabidi tuvuke kwenye mto.
Okay.
Ule mto unatenganisha Tanzania na Malawi.
Mm.
Tukavuka ule mto tukaendelea na safari.
Mm.
Tukasema tukafika sehemu moja ambayo ni kwa mganga mwenyewe. Baada ya huyo bodaboda kwanza tulikuwa tumemwelekeza kwamba tuna shida ya mtaalamu.
Mhm.
Huyu jamaa nimeshinda kumwambia kwamba naenda kwa mtaalamu.
Ah, okay.
Umeona eh?
Mm.
Ila mimi sana mimi nimemfanya jamaa kama ninapajua.
Ah, okay, sawa.
Kwa wakati nimekutana yule bodaboda nikamwambia ona, nikamwita pembeni. Nataka mtaalamu.
Mm.
Huko waganga wakijua kwa wengi sana.
Yeah.
Kwa sababu Dr. Nyeru ndio sehemu ambayo ni Kameme huko.
Mm. Okay.
Tukafika pale kwa baada ya kutembea sana na bodaboda pale, tukafika sehemu ambayo nani kuna mganga Nyeru sasa mwenyewe tukapata tumefika.
Mm.
Ana jamaa na wake wawili, huyo mganga ni mzee miaka si kama 70 hivi.
Okay.
Akatoka nje, lakini jamaa alivyotoka say kwa sababu pembeni hapo kuna gari zilikuwa zimepaki za gharama, kuna watu wamewekwa kule wamezindikwa kama wamezindikwa vile.
Mm. Yeah. Gari. Okay. Mm.
Wanaoshwa.
Okay, sawa.
Umeona? Alitoka jamaa mganga yule pale baba.